Magazeti asubuhi hii ya leo, gazeti mojawapo likasema kuelekea uchaguzi wa Chadema ambao wanaenda kutafuta kiongozi wao mwenyekiti, inaonekana kama CCM kuna vigogo ambao wanachochea moto huko chini ili CCM pawake moto, yaani wao kuni wanashindilia kuni tu moto wake Chadema.
Ndio.
Nikajaribu kuwatafuta viongozi wa huku wa Tanzania bara huku, sijawapata, lakini nikasema sio mbaya, Mbeto yupo hapa na mimi huwa nampata muda wote nikihitaji kupata busara zake. Nikasema nikukaribishe kwenye kamati siku hii ya leo uweze kulizungumzia hili. Ni kweli CCM kuna mkono wenu unaingizwa Chadema pale uchaguzi uende ndivyo sivyo?
Mimi nadhani kwamba unajua, ndugu waandishi, lazima tufike pahala tuzungumze ukweli kwamba vyama vya upinzani, na kila siku nimekuwa nimesema CCM hatuna shida sisi kutia mkono kwenye chama chochote wa upinzani, kwa sababu ni bado vyama vinavyokuwa. CCM tuna jukumu la kuhakikisha hawa watu wanakuwa, lakini unapojua mtu anapokosa sababu anatafuta sababu kuisingizia CCM inatia mkono wake.
Ndio.
CCM hatuna shida sisi ya kutia mkono, kwa sababu hatujaona chama hata kimoja Tanzania hii kinachoweza kuiumbisha CCM. Sisi tunataka wakue, waimarike, lakini tatizo wao wenyewe, na ukisikiliza kwenye mitandao ya kijamii wanavyozungumza, wanavyotupiana vijembe, haya ya kwao. Na hapa nakumbuka mimi niliwahi kusema, na nyinyi mtakumbuka, ndani ya CCM sisi tuna utaratibu wa kumtafuta kiongozi mkuu wa chama, utaratibu mzuri. Na niliwahi kusema kwamba sisi kwa nafasi ya mwenyekiti hatuna fomu nyingi, tuna fomu moja tu.
Ndio.
Maana yake ni nini? Maana yake kwa kuondoa mpasuko, kwa mfano, unapokuwa na makamu mwenyekiti na mwenyekiti wote ni viongozi wakuu wa chama, wanagombea, hawa wote wana makundi, na hili jambo halikataliki kwamba unapokuwa na uchaguzi lazima kutakuwa na makundi, na hawa wote ni wajumbe wa kamati kuu ya Chadema.
Ndio.
Automatically ndani ya kamati kuu itagawika, na ikigawika kamati kuu itasababishia kushuka kwenye ngazi za kanda na ngazi nyingine, hata kuelekea kwenye wajumbe wa mkutano mkuu ambao hao watakuja kumaliza kupiga kura. Kwa maana hiyo automatically mimi nachotaka kusema ya kwamba kutokana na hali ilivyo, hiyo inasababisha wao wenyewe kukatika makundi. Mimi na saa zangu, na tunawaombea Chadema wafanye uchaguzi kwa amani, viongozi wao, lakini waweke maslahi mapana ya Watanzania.
Ndio.
CCM inapokuwa na upinzani imara ndipo inapoimarika.
Ndio.
However, ndani ya system wenyewe tunakosoana, tunapigana vijembe, lakini unapopata challenge kutoka kwa chama ambacho kinalipwa kodi za Watanzania ili kuisimamia serikali ya CCM, hapo panakuwa pana nafuu.
Ndio.
Kwa maana hiyo mimi nikutoeni wasiwasi kwamba CCM hatuna mkono wetu, lakini sisi kama Watanzania kinachotendeka Tanzania tunakiona, na ndani ya Chadema tuna marafiki zetu, tuna ndugu zetu, ndio utamaduni wa Watanzania.
Wachambuzi ndio. Wachambuzi wanasema Mbowe ni mtu kiongozi mstaarabu, anatumia sana ustaarabu. Lakini tukija kwa Lissu ni mtu ambaye nyeupe nyeupe, nyeusi nyeusi. Sasa inaonekana kwamba kwa CCM wanahitaji zaidi mtu wa busara ambaye wataweza kukaa naye meza moja kuliko mtu ambaye sheria anatanguliza sheria kwanza, na nyeupe ni nyeupe na nyeusi ni nyeusi. Na hii ndio ina sababu kubwa inayosemekana kwamba hapa CCM ndio maana kidogo wao wanataka wapate busara zaidi. Je, hili nalo likoje?
Mimi nadhani busara sio CCM tu, kila Mtanzania mwenye akili timamu anaipenda busara, lakini na mimi sitaki kusema kama Tundu Lissu pia hana busara, ni binadamu.
Ndio. Ndio.
Unajua kikubwa zaidi hata ndani ya CCM kuna watu hawapendi kusikia kinyume wanavyotarajia.
Ndio. Ndio.
Wanataka kila siku usifie ama kila siku useme nyeupe nyeupe. Hapana, unapopata mchanganuo wa mawazo tofauti na kama unapopata yani mchango mwema, basi unge mkono. Kwa maana hiyo sisi wote Chadema ndio watakaoamua wenyewe kiongozi wao na nani. Sisi CCM tutafanya kazi na kiongozi wote, na kwa sababu nchi hii inaongozwa na sheria na taratibu, akiwa Tundu Lissu, akiwa Nani Freeman Aikae Mbowe.
Ndio. Ndio.
Hawa wote ni Watanzania na wote nadhani wanaipenda nchi yao, wana uchungu na nchi yao. Hakuna kitu kikubwa lolote linapotokezea ndani ya Tanzania ni maridhiano. Reconciliation. Rais alisema kila kitu lazima tuzungumze kama Watanzania.
Ndio.
Sisi hatuna mipaka kati ya Mbowe ama Lissu. Wote hawa ni viongozi na wote ni Watanzania na wote watazungumza tu. Tunaposikia pahala kuzungumza masuala ya Watanzania, CCM tuko willing katika kuzungumza na tunaamini njia pekee ya kutatua matatizo ya Watanzania ni mazungumzo tu. Vyama vyetu ni kama daraja tu la kutufikisha kwenye hatima ya kuwaongoza Watanzania.
Sawa.
Kwa maana hiyo mimi sina mashaka na Lissu wala sina mashaka na Mbowe, ila ni ukweli usiopingika kwamba katika maisha ya binadamu Mungu anapotuumba kuna watu wanakuwa na misimamo mikali, hiyo hapo si kama inakatalika, lakini kwenye misimamo mkali unapopata watu wana busara anasikiliza tu, kwani Tundu Lissu ameyazungumza mangapi na ameyatatua mangapi?
Ndio.
Haina maana hiyo. Leo Tundu Lissu asingekuwa na busara pia asingekuja Tanzania.
Ndio.
Sawa. Kwa maneno nachotaka kusema kwamba hili la kwao Chadema, sisi kama CCM tunalitizama na kwa kweli tunawaombea Mungu wabaki salama, wasije wakapasuka, ili tuendelee kuimarisha Tanzania yetu na kuijenga Tanzania kwa pamoja
Mimi nikushukuru sana kwa muda wako. Wao wanakuambia, wanasema atapasuka mtu lakini sio chama
kabisa. Na mimi naunga mkono apasuke mtu, chama cha Chadema kibaki kiendelee kuwa imara na chama kikuu cha upinzani ili kutuchallenge sisi.
cha upinzani. Mimi nikushukuru sana kwa muda wako na sikukuu njema bwana.
Na yeye pia.
Mimi nataka nimwambie tu kwamba hajaalikwa mwenezi.
Asante sana. Unaambiwa hujaalikwa?
Wapi nialikwe? Nimealikwa na mwaliko hapa, najiandaa hapa niende kwa rafiki yangu mmoja anaitwa Peter nikapike pilau
Wapi mwenezi? Wapi bububu?
Bububu.
Haya bwana, poa.
Sawa, nashukuru sana bwana.
Asante sana.
Haya.